TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Wanatoa wasiwasi migogoro.
Africa TV2.
Bwana, wananiita Mkojani bin Darwishi Tarabush. Leo nipo mitaa bado ya maeneo ya Dar es Salaam, maeneo tofauti tofauti, tukizungumza na wana Dar es Salaam katika maeneo tofauti tofauti. Bwana, kama ndio unafungua TV yako, ni Mkojani bin Darwishi ndiyo mtangazaji ambaye nakupa ripoti za mbalimbali, au sio bwana? Kipindi kinaitwa Africa TV imepita hapa. Africa TV imepita hapa. Unataka kujua Africa TV leo imepita wapi? Wewe tulia hapo hapo ulipo, tukuonyeshe Africa TV imepita wapi. Africa TV imepita hapa. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jamani, hili ni darasa, ni shule, ni kitu gani?
Hapa bwana, hapo jani.
Eh?
Asalamu alaykum.
Ndio shekhe wangu. Kwanza nianze na wewe huko, maana nimependa jinsi jambo lilivyokuwa. Bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa Benson askari Koro Bosta mwadilifu.
Ndio. We askari, ile eneo linajishughulisha na kitu gani?
Ndiyo baba. Hili eneo bwana, hapa ni swala la mgahawa tu, watu tunakula mgahawa hapa mpaka panakucha hapa.
Aha, ni mgahawa huu.
Mgahawa huu.
Mgahawa? Mbona wanakataa? Huu ni mgahawa? Ni kahawa.
Gahawa.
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 Aha, yani hapa ni mahususi kwa kupata gahawa, sio mgahawa.
Eh. Eh.
Kwani utofauti wa mgahawa na gahawa ni nini utofauti?
Kahawa na mgahawa tofauti.
Kahawa na mgahawa utofauti wake ni nini?
Mgahawa kula chakula, gahawa kama ile pale eneo au likasusu.
Aha. Harikasusu ipo hapa. Sheikh, asalamu alaykum.
Salama.
Bwana, fahamika kana nani Sheikh wangu?
Mbunge, mzee wa mbunge.
Mzee wa Mbungi. Kwa nini unaitwa mzee wa Mbungi?
Mimi ndo mkali wao wa draft.
Ah, wewe ndo bingwa.
Mkali wao.
Ndio maana unaitwa mzee wa Mbungi. Sheikh, unasemaje?
Ulichukua na hili hapa, tuna mwenze baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ndio. Nani bingwa hapo?
Hapa bingwa ndo mimi na ndo namalizia hapa.
Ushampiga bao ngapi hapa?
Hapa mpaka sasa hivi hili linaenda la tatu kwa sababu kama nilivyokuambia umauti una nguvu. Kila mmoja umauti unamfuata pale pale alipo.
Pale pale alipo.
Pale pale alipo. Wengine wanafia kitandani, si unaona? Bwana liangalie hili hapa li tayari hili.
Tayari.
Na kete hizi hapa.
Bwana wewe unakubaliana naye huyu?
Ya, huyo hana kitu huyo.
Hana kitu. Sasa jamani, mimi lengo la kufika hapa katika maskani hii inaitwaje maskani?
Hapa panaitwa Sheraton Buyuni.
Sheraton Buyuni.
Au wengi wanatumia Chanika, lakini Chanika bado kidogo. Hii ni Buyuni Sheraton.
Sasa ni kwamba hii hapa inaitwa Africa TV, kipindi chetu kinaitwa Africa TV imepita hapa, ambapo hapa naona tumefika tu na Africa TV ndio ile kule ambayo inaunguruma. Kwa hiyo tutakuja kujiona pale live kabisa. Nia na madhumuni ni kuzungumza masuala ya dini yetu ya Kiislamu na kupeana mafunzo. Kama unavyojua TV yetu ya Africa TV inahusiana na masuala mazima ya dini yetu ya Kiislamu. Katika dini ya Kiislamu kuna vingine unavijua, vingine huvijui. Kwa hiyo kwa faida ya mtazamaji, tutaulizana mawili matatu tuweze kufundishana na kupeana zawadi. Shekhe, njoo bwana. Njoo maalim, njoo. Njoo shekhe wangu. Njoo bwana. Unaongea tu shekhe wangu, haina shida. Njoo bwana. Sasa wewe unaogopa nini? Anasemaje yule?
Mwoga mwoga hawezi kuongea kwenye kipaza.
Hawezi kuongea kwenye kipaza.
Yeah.
Mimi nataka nikupe zawadi wewe. Unasemaje?
Fresh.
Au vipi? Unaitwa nani?
Baraka Fadhili Saidi.
Baraka Fadhili Saidi. Mwezi wa Ramadhani katika kalenda la Kiislamu ni mwezi wa ngapi?
Asante. Mwezi wa pili.
Mwezi wa pili.
Mimi nina zawadi, wewe tena nataka nikupe t-shirt wewe. Mwezi wa Ramadhani. Jamani, katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa ngapi? Sheikh, ni mwezi wa ngapi?
Wa tano.
Mwezi wa tano.
Wa tatu.
Sasa mbona ueleweki ukaacha ya pweza?
Eh?
Ueleweka sasa.
Wa tatu.
Watatu.
Eh.
Hebu ngoja. Sheikh wangu, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Bwana unaitwa nani?
Naitwa Saif.
Unaitwa Seif. Sheikh Seif. Mwezi wa Ramadhani katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa ngapi?
Kalenda ya Kiislamu. Hii ni mwezi wa sita.
Na?
Ni mwezi wa sita.
Mwezi wa sita.
Yes.
Mwezi wa sita kweli? Mwezi wa Ramadhani katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa ngapi? Sheikh wangu. Sheikh, ngoja nirudi. Sheikh, hebu tusaidie bwana. Tusaidie tujue.
No?
Tusaidie tujue Sheikh wangu kama umejaliwa. Mwezi wa Ramadhani katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa ngapi?
Hapana, sijui.
Hujajaliwa mufti. Mufti hajataka kona kona, kapige nyeupe, hajajaliwa. Hapa ina maana hakuna mtu analijua hilo swali zawadi. Sheikh wangu, mwezi wa Ramadhani katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa ngapi?
Hapana, sijajali.
Hujajaliwa. Sheikh mtaalam, mwezi wa Ramadhani katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa ngapi?
Rafiki yangu mimi Uislamu wenyewe wa kulisi siwezi kujua.
Sheikh, mtihani huo. Mtihani ukusoma.
Sikusoma Uislamu wenyewe wa kulisi.
Basi tujitahidi tupate muda kukaa madrasa tuyajue kidogo.
Hilo ndio jambo la msingi.
Bado tuna afya, au sio bwana?
Insha Allah.
Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie pesa.
Allah ajalie heri.
Allah ajalie. Mufti. Hapo Sheikh wangu.
Wewe anafunga atakwambia.
Mwezi wa Ramadhani katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 10, mwezi wa 4.
Mwezi wa 4. Naam Sheikh wangu. Naam, salamu alaykum mufti.
Mzima bila.
Kheri.
Vipi?
Safi, hali yako?
Salama. Vipi wewe hapo?
Mzima wa afya.
Ah, salama lakini wewe?
Bana, wanakujua kwa jina gani hapa?
Bwana mimi naitwa Ibrahim Milaji Kasim.
Ibrahim Miraji Kasim.
Kasim,
Shekhe wangu, hapa ni Africa TV, moja kwa moja unaonekana katika channel ya Kiislamu.
Nimeona pale.
Pale Azam channel namba 10 kule Azam channel.
Nimeona. Nimeona.
Sasa hapa bwana tuna swali kidogo, tunachangamshana vijiweni.
Swali lipi hilo shehe wangu?
Swali linasema hivi, mwezi wa Ramadhani katika kalenda la Kiislamu ni mwezi wa ngapi?
Unakuwaga mwezi wa 8 shehe wangu.
Ai, mwezi wa 8 jamani.
Yabul! Yabul! Huyu ng'ombe.
Nani huyo?
Hebu ustazi mwingine yuko wapi hapa? Ustazi mwingine yuko wapi?
Ngoja nikawaite shemi.
Hebu nitie huyo shekhe bwana. Ah, usiondoke, inawezekana umekosa. Kuna t-shirt hapa nataka nigawe mie. Lakini sasa tupate uhakika.
Mwezi wa 8. Mwezi wa 8 shehe wangu.
Tupate uhakika kwamba mwezi wa Ramadhani
Unakuwaga mwezi wa 8 shehe wangu.
kwa mwezi wa nane kwenye kalenda ya Kiislamu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ngapi?
Kalenda.
Yaani ile Ramadhani katika kalenda ya Kiislamu inakuwa ipo katika mwezi wa ngapi? Ai, t-shirt siwezi kurudi nayo bwana, hii mpaka niigawe.
Yaani wewe unaitwa Steph.
Ukiona mtu yupo kimya anaweza akakurupuka akaotea tu. Sheikh wangu, unaitwa nani bwana?
Ah, mi bwana naitwa Anthony Alois.
Antonia Royce.
Yeah.
Ushawahi kusikia mwezi wa Ramadhani?
Ah, nausikia sikia tu kitaani.
Je, kwa unavyoelewa uko katika kalenda ya Kiislamu uko mwezi wa ngapi?
Da, ise hata kalenda sifahamu shehe wangu.
Hata kalenda uifahamu.
Yeah.
Sheikh, usinikimbie mimi na wewe. Sheikh, mambo vipi?
Safi shehe, salama kabisa.
Salamu alaikum. Bana, katika kalenda ya Kiislamu mwezi wa Ramadhani uko mwezi wa ngapi?
Ah, sijajaliwa shehe.
Hujajaliwa Sheikh wangu. Ai, t-shirt kurudi nayo ofisini. Wewe mwezi wa ngapi? Wewe mashehe. Mashehe. Mashehe.
Mwezi wa 9.
Mwezi wa ngapi?
Wa 9.
Wa ngapi?
Wa sita.
Wa sita, wa tisa.
Wa 9.
Wa sita. Wa sita. Wa 9.
Mwezi wa 9.
Kule ule shendo alivyokuambia. Mbona hakuja kujibu yeye sasa, yeye kakutupia. Ni mwezi wa tisa.
Wa 9.
Huyu ni wa sita.
Wa sita.
Wewe wa 12.
Ali mwezi wa 5 shwangu.
Wewe wa tano. Wewe umebakia pale pale. Ukweli ni kwamba mwezi wa Ramadhani katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa 9. Bwana producer, lete hiyo zawadi bwana, japo jibu kaenda kukopa, lakini uko sahihi, jibu umekopa kule.
Jibu lako ile pale anakuja.
Sasa yeye kakataa akamtuma mshenga. Kwa hiyo si zawadi tutampa mshenga tu. Bwana, kama unafika hii hapa ni Africa TV. Kipindi kinaitwa Africa TV imefika hapa, Africa TV imepita hapa.
Tunasema Africa TV ni mwongozo wa maisha. Ukiangalia Africa TV utaweza kujifunza vitu vingi, utaweza kujua vingi ambavyo vinahusiana na dini yetu ya Kiislamu.
Africa TV.
Mimi sina mengi, nikuache shekhe wangu. Ivaa, onyesha neema ya Allah hiyo umeipata hapo. Vaa bwana. Vaa watu waone mambo ya Africa TV.
Cha mtu uliwa na mtu.
Na hicho ni kibebeo chake. Simama bwana hapa. Simama bwana. Wewe vaa kwa juu, haina shida. Unaitwa shekhe nani vile?
Baraka Fadhili.
Basi lijibu hapo kwenye kamera, angalia kamera. Mwambie mwezi wa Ramadhani katika kalenda ya Kiislamu.
Mwezi wa Ramadhani katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa 9.
Inshallah.
Mkojani mtoto katoka mbali huko kaja kukuona wewe.
Basi sina la ziada. Jambo? Jambo Sina la ziada kutokea hapa katika maskani ya
Mtoto katoka mbali. Sheraton.
Sheraton, katika maskani ya Sheraton Buyuni karibia na Chanika. Nikiripoti moja kwa moja mie Shekhe Kiherehere Mkojani bin Darwish. Asanteni, kesho tena nayo siku.
Hii TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia.
Chao.
Hii TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri vya dini ya Islamia. Wanatoa wasiwasi migogoro.